Amesema tuhubiri ondoleo la nini? La dhambi. Sasa nikija nikihubiri kitu kingine naenda kinyume cha yeye. Nikija hapa nikisema wanatuliani, madhambi yamezidi, Bwana anakuja, tazama mawinguni, utakuwa wapi? Tubu uokoke. Nitakuwa nahubiri kitu kingine. Hicho siku nitakuwa sijatumwa hicho. Nilichotumwa kuja kuhubiri ondoleo la dhambi, kwamba dhambi imeondolewa. Sasa inaonekana kama Kristo Nicholas akija hapa akiongea anaongea makufuru, inaonekana Leonard akija hapa akiongea atakuwa anaongea makufuru, inaonekana kwamba Kristo Caesar na Chumvi na wengine wanaongea makufuru, lakini ndio maagizo ambayo anasema, na haya maneno ameyasema Yesu. Anasema muende mkahubiri ondoleo la dhambi. Usiseme dhambi, sema ondoleo la dhambi. Tena tunaweza tukawa kuanzia mwanzo mpaka mwisho tuzungumze tu hicho, tusiongeze chochote. Jamani, dhambi imeondolewa, hakuna dhambi jamani, dhambi imetolewa. Yesu alisema miaka 2000 iliyopita kwamba tupite kila mahala, na leo tuko Turiani tunasema dhambi imeondolewa, dhambi imeondolewa, haipo tena. Amini mtu wa Mungu. Tazama, amini, mtu asikudanganye kitu kingine, kwa sababu mengine yote ni ya uongo. Lililo la ukweli ni moja tu, dhambi imeondolewa. Ndio kitu tutakiwa tuseme.